Eyo mambo vipi mfuatiliaji wetu pendwa kabisa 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 wa Fety Media. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari kubwa sana ambayo inatikisa duniani kwa ujumla. Ni habari ambayo inamuhusu. Aha, inamuhusu nani najua? Basi kaa hapo hapo tulia nikuelezee. Inamuhusu Mheshimiwa Makamu wa Rais wa United States of America. Hapa si mwingine ni Kamala. Kamala bwana ana tour yake kubwa sana hapa Afrika katika nchi tatu, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa hizo nchi tatu. Kuna Ghana, Zambia na Tanzania, lakini kuna mengi makubwa yameibuka kwenye swala zima la entertainment. Hapa nazungumzia swala zima la burudani, na upande wa Bongo Flava kuna nyimbo ambazo zimeonekana ni pendwa sana kwa rais, makamu wa rais huyo kutoka Marekani. Kwa kitu cha msingi tu ili upate kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu, ama habari nyingine nyingine nyingi nyingi, kusubscribe, kutana notification. Na kitu kingine ni kwamba huwa siweki peke yangu, tutakwenda kuzungumzia hili swala. Niko na mwenzangu ambaye anafahamika kama Junior Stin kama anavyoenda kujitambulisha. Kwa hiyo tutakwenda kulizungumzia swala hilo na appreciation ambayo ameifanya makamu wa rais huyo. Bana, tufuatilie kwenda kujua mengi. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Kitu cha msingi kuwakumbusha wafuatiliaji wetu wa Fety Media.
Ya, mimi naitwa Junior Austin, lakini niwakumbushe tu watazamaji ambao wanatazama Fety Media ya kusubscribe hapo chini, watabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele, watakuwa wa kwanza zaidi kupata habari zetu.
Okay, yote kwanza tukipita katika mitandao ya kijamii tumeona habari kubwa ambayo ina trend kwa sasa ni ujio wa makamu wa rais kutoka kule kwa Joe Biden. Hapa siku nyingine ni United States of America. Bwana, unauzungumziaje ugeni huu mkubwa kabisa barani Afrika, kwa maana anatarajia au ashazuru kama sio nchi moja mbili Afrika. Pengine unauzungumziaje ujio huu wa mama Kamala?
Hiyo ni juhudi ya serikali yetu. Unajua huyu hapo ni kiongozi mkubwa sana. Kuja katika nchi zetu hii ni vitu vikubwa sana, ni kitu kikubwa sana na tunamshukuru kwa kuja kwa sababu ni kama naweza nikasema ni kama kitu fulani vitu tumeongeza. Yeah.
Na kuna wengine pia walikuwa wamejitokeza kumpongeza mama kwa kuwa inaonekana mama ndio the first president of Africa kwenda kuzuru Marekani wa kike, yani namzungumzia, na kukutana na makamu huyu. Na wakasema maybe mama alikuwa ametoa invitation katika nchi yake ili Kamala apate kuja kuvisit.
Yeah, ashukuriwe sana mama kwa sababu yeye ndo mtu alienda kule, pengine labda kuna mambo ambayo alikuwa ameongea. Yeah, ni kitu kikubwa sana naweza nikasema kwa sababu kuja huyu ni kiongozi mkubwa sana, kuja hapa ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Pengine unadhani kwa ujio wake mama Kamala kuna kitu chochote ambacho kinakwenda kubadilika in our country?
Yeah, kila kitu kinawezekana kwa sababu sisi sote ni binadamu na hawa ni viongozi wetu, kwa hiyo maendeleo yatakuja kama maendeleo yapo mengi sana mama anafanya, na imani kuna vitu vingine baadhi vitaongezeka. Unajua nchi zinapokuwa zinashirikiana inakuwa jambo kubwa sana.
Okay, tukizungumzia upande huo wa Kamala bana, tulikuwa tumeona amepost nyimbo yake, amepost wasanii wake pendwa ambao anawasikiliza. Kwanza tukianza na nchi yetu kutoka hapa Tanzania, tumeona kwa upande wa Tanzania kuna wasanii kama watano kama sikosei au sita. Tukianza na Harmonize mwenyewe ameposti pale kwamba kuna nyimbo yake ambayo ameposti Harmonize, Alikiba, Mario, kuna I think na nani yule mwingine, Platform, Zuchu, wasanii wengi wengi sana ambao wamekuwa amewaposti Mario, umeona eh?
Platform.
Jay Melody, Mbosso, okay, kama hivyo. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wametarajia kutokana na listi hiyo ya rais kutoka makamu rais kutoka Marekani angemtaja kaka yetu pale ambaye anashikilia East Africa namba moja, msanii mkubwa sana hapa, si mwingine namzungumzia Diamond Platnumz. Mwanzo source ni nini?
Kikubwa ni hapo ametaja nani nyimbo ambazo anazifuatilia, na maana hapo kuna nyimbo ya Harmonize, kuna nyimbo ya Alikiba kama wasanii ulivyonitajia. Ina maana unajua kule wenzetu bwana wenyewe wanaangalia mziki mzuri, hawaangalii jina la mtu. Huyu mtu ana jina gani au vipi? Yeah. Diamond sio kwamba sio mwanamuziki mzuri, hapana. Sio kwamba ana muziki mzuri, inafuatana na wakati huu amefanya nini kwa kipindi hiki. Yeah. Harmonize tunaona Single Again inatikisa anytime, Alikiba ile Lala, kuna Alikiba si Mahaba, yeah.
Mahaba.
Ni watu ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu na ndio maana amewataja, yeah, ameongea kitu cha kweli kabisa.
Kwa means kwamba yeye amedili na nyimbo ambazo ziko sasa hivi on chart.
Sio on chart tu, pia na ni mziki ambao umemgusa yeye.
Kwa upande wake yeye.
Ya, kwa sababu ukisema hivyo kuna nyimbo nyingi sana ambazo ameziacha na zipo kwenye chart. Kuna Mabantu ametoa albamu, ushaona. Yeye ameangalia zilizomgusa afu na kwa saizi. Yeah.
Okay. Kwa nataka kuniambia nyimbo za Diamond yeye hazijamtouch kabisa.
Sio kwamba hazijamtouch, labda pengine labda za zamani, labda kwa mwezi uliopita alikuwa anasikiza hizi. Unajua kila wale wazungu bwana waga wanajiwekea utaratibu wao, ushaona. So kama wenyewe wana nani tu. Kwa hiyo utaratibu wake labda amejiwekea labda kwa wiki nasikiza ngoma hizi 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 na hizi. Kwa hiyo ameongea ukweli, ngoma fulani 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 ndo zilizonigusa. Yeah, kwa hiyo Diamond kama hajatoa ngoma na hajamgusa ndio maana hajaiweka.
Na pengine unadhani kwa appreciation ambayo ameifanya mama yetu huyu Kamara ya kuwa mention watu ambao muziki yao anaipenda actually, unadhani kitaongeza nini katika mziki wetu wa Bongo Flava?
Kinaongeza mashabiki wengi sana wa nje na kinaleta heshima, kinakuza mziki. Hiyo inaonyesha kwamba mziki wetu unafuatiliwa na watu wakubwa na pia mziki wetu unafuatiliwa kimataifa huko. Ushaona, ni kitu kikubwa sana. Ni mtu mkubwa na ameonyesha appreciate kwa mziki wetu. Kwa nini asiweke list ya wa Nigeria akatuweka sisi?
Lakini source inaonekana ni kwa sababu yuko tour katika nchi tatu za Afrika, kuna Ghana, Zambia na Tanzania. That's why ame mention nyimbo ambazo anazipenda kutoka kati ya hizo nchi.
Mbona wa Zambia sijawaona?
Zambia wapo kwenye ile list, wapo.
Okay, yeah, ni kitu kikubwa alichokifanya. Hata kama amewamention wa baba sawa. Kwa mwingine angesikiza ngoma hata za kwao huko, ushaona, ndio angeziweka hapa. Lakini hiyo imeonyesha kwamba hata mziki wetu unafuatilia. Yeah, ni hatua kubwa sana ya mziki.
Na pia unadhani kuna kitu gani kingine ambacho makamu huyu wa United States of America anakitengeneza au anakitaka kutoka kwa Watanzania au nchi ambazo amemention nyimbo hapo? Ni kitu kipi ambacho nadhani anakitaka kutoka kwetu? Maana
Yeah, nataka aoneshe kwamba tusikate tamaa ya kwamba mziki wetu unafuatiliwa na sehemu yoyote ile, unasikilizwa na mtu yoyote. Yeah, ni kitu kikubwa kwa sababu ukija tu Kitanzania Tanzania kuna wale wazee ambao au watu wale watu wazima washaweka kwamba mziki wa nani wa Bongo Flava ni mziki wa kiuni.
na bado amesema kwamba atabahatika kukutana nao wasanii na kutaka kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, ili kwa ajili kushauri jinsi ya kufanya muziki wao uende worldwide. Na pia kwa upande fulani nahisi kama atawasaidia na kitita hivi.
Ya, umeona sasa. Na hiyo hapo hiyo inaweza ikasaidia hata kwa wale watu wazima ambao wanaamini kwamba mziki wa Bongo Flava ni mziki wa kiuni. Ushaona, na wenyewe wanaamini tu nyimbo zao ambazo wanazisikiliza. Ya, hii itawaleta hata wale, kumbe hata mheshimiwa rais anasikiliza, rais mkubwa sana anasikiliza nani. Basi na sisi tu tunasikiliza. Kwa hiyo ndio hivyo, mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unachanja mbuga na umefika worldwide mpaka sasa, inaashiria hivyo kwa sababu ya sio jambo dogo sana kuonesha hiyo kitu.
Okay, basi mimi nikushukuru sana. Basi niendelee kushukuru kwa wale ambao walikuwa nasi toka hapo mwanzo mpaka sasa tumefika tamati hapa Fety Media. Mimi nikushukuru sana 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 sana. Fety Media, better for life. Asante.